Tena mtazamaji, Baraza la Kitaifa la Wazee linawataka Wakenya kutokubali kupokea chakula cha msaada kutoka kwa watu wasiojulikana ili kuzuia matukio kama yaliyoshuhudiwa ya chakula chenye sumu katika maeneo kadhaa ya Nairobi na Kiambu wiki iliyopita. Kulingana na mwenyekiti wa baraza hilo Faris Rutere, Wakenya wengi kwa sasa wanapitia hali ngumu ya maisha kutokana na athari za korona.
Wakati huu economy imeenda chini sana, watu hawana pesa.
Wizara ya Usalama wa Ndani imehimizwa kuhakikisha rasilimali zote zilizotengwa na serikali kuu zinawasaidia wanaohitaji msaada.
Interior hasa Bwana Matiang'i na PS wake Dr. Kibicho Karanja waangalie ya kwamba chakula kinachopeanwa kwa wananchi ambao wameathiriwa na njaa inapeana vizuri. Machifu waangaliwe, au wale wengine wanapeana chakula hiki, watu waambiwe ya kwamba huu si wakati ule ambaye walikuwa wanauza chakula ile inaenda kwa watu hawana chakula. Tuweke watu wazee wa nyumba kumi wawe wanaona ya kwamba kile kinapeana kinapelekewa wananchi. Wakati huu rais wetu anatoa pesa nyingi, lakini mimi nataka kusema hizo pesa hata hazifikii wale wanatarajiwa wafikii wapate hiyo pesa, kwa sababu corruption haijaisha. Corruption iko juu tu, wale maafisa wa juu, pesa sikiambiwa siende chini kwa wananchi watukufu hapa nje hawapati.
Na gavana wa Tana River Dhadho Godana ametoa wito kwa serikali ya taifa kuwashughulikia maelfu ya watu waliofurushwa makwao na mafuriko. Akizungumza mjini Hola baada ya kukutana na Kanali Joseph Emathe kutoka kituo cha kushughulikia majanga nchini, Gavana Dhadho alisema waathiriwa wengi wa mafuriko wanazidi kukosa matumaini. Na magavana kutoka North Rift wameibua hofu kuhusu uhaba wa vifaa vya kutumika katika shughuli ya kuwapima watu virusi vya korona.
Kaunti ya Tana River ni miongoni mwa maeneo yaliyoathirika pakubwa na mafuriko, na kutokana na idadi kubwa ya watu waliopoteza makao baada ya nyumba zao kusombwa na maji, Gavana Dhadho Godhana anataka waathiriwa wote washughulikiwe kwa haraka.
The solution would be minimizing the losses. Let the crop be swept away kiasi, but not the homes, not to go with cattle, not for flood to be going with household items. Iende na mashule, iende na infrastructure, critical infrastructure. That would not be the best way.
Akizungumza baada ya kukutana na Kanali Joseph Emathe kutoka kituo cha kushughulikia majanga nchini, Gavana Dhadho alipendekeza kwamba watu wote waliofurushwa makwao kwa mafuriko wapewe makao ya muda kwa kipindi kifupi kabla ya kutafutiwa makao mbadala baadaye.
Kila baada ya miaka 10 kunakuwa na floods kubwa mbili at least. Now this time from 2008, some of the villages ambazo they were more permanent zilivamiwa na maji. This flood ya sahizi, now most of them zimekuwa affected.
We have limited capacity, but we'll be in a position to prioritize some of those requirements and see, because also these requests are coming from all over, considering the kind of situation that we continue to face as a country.
Nao magavana wa Uasin Gishu, Turkana na West Pokot wameelezea hofu kuhusu uhaba wa vifaa vya kupima virusi vya korona. Magavana Jackson Mandago, Joseph Nanok na Profesa John Lonyangapuo wamesema hali hiyo inahatarisha maisha ya wahudumu wa afya.
Ingawaje matatizo yetu kama NOREB kubwa ambayo tuko nayo sasa ni kupata PPEs ya kutosha. As NOREB tulikuwa tumejitayarisha kama kungekuwa na enough testing kits kufanya mass testing.
But our bigger worry is the trucks, trailers that are carrying essential commodities going through here, because they are coming all the way from going from Mombasa through Nairobi, areas that are heavily.
Wakizungumza baada ya kuzuru hospitali ya rufaa ya Kapenguria, magavana hao aidha walidai uhaba wa vifaa vya kupima virusi vya korona unapunguza kasi ya kupima watu na kuafikia malengo ya serikali katika kubaini hali halisi ya janga la korona nchini.
Tunaomba ya kwamba Mungu atusaidie tu hii shida ipotee ili turudi maisha yetu ya kawaida.
Hatimaye zaidi ya familia 500 mtaani Kawangware zimepokea misaada mbalimbali kama vile chakula na vifaa vingine vya matumizi wakati huu mgumu.
We have gone through the Kenya Red Cross, whom which they identify the vulnerable families, and once the lists have been approved by the DC, the lists are provided to us, and then we then get the food packs ready according to that, and we then allocate the areas. Once the allocations are done is when we distribute the food accordingly.
Msaada ulitolewa na vijana kutoka kikundi cha Ramgaria na ulizingatia zaidi watu walioathirika pakubwa kwa janga la korona, hasa wale waliopoteza ajira na kukosa kabisa uwezo na njia za kujikimu. Shadrack Miti, KTN News.
Shukran sana Miti kwa taarifa hiyo. Kwingineko, mbunge wa Mvita Abdul Samad Nasir amekosoa pendekezo la waziri wa uchukuzi James Macharia la kutaka mizigo yote inayowasili bandarini kusafirishwa kwa reli ya SGR hadi Naivasha badala ya magari kama ilivyokuwa zamani. Nasir amesema kuwa pendekezo hilo ni pigo kubwa kwa madereva wa magari na wanabiashara wadogo wadogo wanaotegemea barabara kuu ya Mombasa Nairobi kujikimu kimaisha. Wiki ijayo Macharia anatarajiwa kufika bungeni ili kufafanua pendekezo hilo.
Nimeandikia spika wa bunge barua ili waziri muhusika aweze kuyajibu masala haya, na nina imani ya kwa kama tulivyoweza kama bunge kuhakikisha ya kwa uchumi wetu utaweza kuimarika, njia nyingi zilizoweza kutumika kama tulivyoweza kufanya pale mbeleni. We are going to make sure, and this time round itakuwa ni sawa, because we are not just going to be seeking for this to be reversed, but tutaangalia njia katika kisheria pia kuweza we are trying to look at the legal part of it. Tuko na shida ya corona, kisha mujaribu kutufungia, na ndio pale tukisema ya kwa bandari inachukuliwa inapelekwa kwengine. It was not it was one a metaphor that if you take logistics zote of running businesses of the port and you send them elsewhere, you're shutting down the economic livelihood of a whole people.
Na zaidi ya familia 400 kutoka mitaa ya mabanda ya kwa Ruben zilipokea chakula cha msaada cha kuwakwamua wakati huu wa hali ngumu ya maisha, ama hali imekuwa ngumu kutokana na janga la corona. Familia nyingi katika mitaa ya mabanda zimeathirika zaidi kutokana na ugumu wa maisha ulioko kwa sasa.
Tuko hapa ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapatiana chakula kwa familia ambazo hazijiwezi wakati ambapo taifa linaendelea kukabiliana na janga hili la corona.
We cannot manage the social distance because like every household is needy and they need food. So there is no person you will tell like you needs food more than the other one. Every person is vulnerable. And during this COVID-19 pandemic.
Na maelfu ya wenyeji katika eneo la Bisil huko Kajiado yanufaika na msaada kutoka kwa wahisani. Wengi walionufaika ni mayatima, wazee pamoja na wasiojiweza katika jamii.
Ore pee kibol tenkomono nikiliki ntae ajo kakwa tung'anak kulo amu miyiololo. Ore pee kindip basi.
Tangu wakati janga la corona imefika, watu wameteseka sana upande wa chakula, lakini Mungu amesikia kilio chetu, kwa sababu ile soko tulikuwa tunategemea ambaye ni ya Bisil ilifungwa na wafugaji wakateseka sana. Pamoja na kwamba tuko na janga la corona, kuna mambo mengi ambaye inatuaffect kama jamii ya wafugaji. Maana sisi huwa tunategemea ng'ombe, tunategemea mbuzi na tutauza mpaka waishe, tukose kitu ya kesho.
Serikali imetoa makataa ya siku 3 kwa jamii ya Wamasai na Wakalenjin wanaozozana katika kaunti ya Narok kusalimisha silaha walizonazo kwa serikali. Naibu kamishna wa kaunti ya Narok Kusini Felix Kisalu amesema hatua kali itachukuliwa dhidi ya watakaokiuka agizo hilo. Hali ya utulivu imeanza kurejea katika eneo la Ololoipangi na maeneo mengine. Na bila shaka mtazamaji, ni mojawapo wa taarifa zetu ambazo tunakuandalia na tutakuwa tunakupa kikamilifu mwendo wa saa 1, lakini Mbiu Weekend itatua hapo kwa sasa. Kumbuka ilivyo ada mtazamaji, Wizara ya Afya inatarajiwa kutoa taarifa yake muda wote kutoka sasa ili kutupa pengine hali halisi kuhusiana na janga la virusi vya COVID-19 ili tuweze kufahamu ni yapi yanayojiri na hususan kuhusiana na maambukizi hayo ambayo sasa mtazamaji yamesambaa kwenye idadi kubwa zaidi ya kaunti 30. Ni hayo kwa sasa mtazamaji, naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Tupatane tena mwendo wa saa 1. Kwa heri.
This is KTN News.